Bana, mambo vipi brother?
Ah, safi nyaje.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Naona uko kwenye business chako hapa.
Mwanangu, sisi tupo zetu tumetulia hapa tuelewe mwanangu.
Okay. Sawa sawa. Eh bana, mimi na mambo mawili matatu nataka kubonga na wewe mwana.
Naam. Haina noma mwanangu.
Kwanza awali ya yote naona tuko kwenye biashara hapa. Kwa kama hutojali ningependa kuelewa kwamba hapa biashara zinaendaje na hawa ndio wale samaki wa Kigoma bila shaka.
Ndio samaki wetu hawa ndio samaki wetu wa ziwa Tanganyika na ndio tulionao hapa kwa sasa hivi, maana sasa hivi ndio waliotoka, maana unajua tu tunaendaga na msimu. Sasa hivi tumeingiliwa na msimu wa migebuka, kesho kutwa tutaingiliwa na msimu wa dagaa.
Okay.
Kwa connection ya biashara ndio ipo hivyo, ila changamoto nyingi sana mwanangu.
Okay. Mama, kama unataka kununua unaruhusiwa kununua tu, hamzuiliwi. Yes, unaruhusiwa kuwahudumia. Eh bana,
Sister hapo 1000 kwa 2000, hapo 2000 pale shilingi 2000 mbili pote.
nadhani umeipata bei. Tunaendelea. Hawa samaki wanapatikana Kigoma na nadhani kwenye ile ziwa la Lake Tanganyika, si ndio? Labda niulize swali. Ni changamoto gani mnazozipata kwenye biashara zenu?
Changamoto, kila biashara huwa ina changamoto yake ambayo kama mtu haraka haraka, mtu binafsi ambaye unaweza ukatoka ukaingia, hamna kazi iliyokosa changamoto. Mimi naweza nikasema kwa sababu ya changamoto hizi za kwetu, kama hivi hapa imekuja, lazima kuna ile changamoto, unaweza ukanunua kama umenunua 9, umepanga 4, umenunua 9 4000, umepanga 4, labda pale unaenda na samaki mmoja moja. Kwa baada ya kutoka na ule samaki mmoja moja, faida yake unaweza samaki kati ya shilingi 40,000 unaweza kupata shilingi 6,000, 5,000, inategemea na kazi ambayo jinsi hiyo ilivyoenda. Aidha ukarudisha kwenye hela ukakosa hata shilingi 10.
Okay, ndio changamoto. Labda nikuulize swali pia.
Ndio.
Nadhani mnaofanya biashara hizi za samaki ni wengi na nadhani pia na wateja ni wengi kwa kijiji tunachokiona. Lakini ni mbinu gani ambazo unazitumia kwa niaba ya kuweza kuhakikisha mzigo wako unaenda kwa usahihi? Maana najua biashara zinapokuwa ni wafanyabiashara wanapokuwa zaidi ya wawili hapo wanafanya biashara moja, kunakuwa kuna competition fulani iliyopo pale kwa niaba ya kila mmoja aweze kuuza mzigo wake. Vipi wewe unakuwa umejipangaje ili kuhakikisha biashara yako inaenda sawa sawa na vile ulivyopanga, na hata kama ukihomba au ukifeli, ufeli basi kwa asilimia kadhaa?
Yaani kwanza siku zote kazi ya biashara anayejua ni Mungu tu peke yake. Unajua siwezi kupanga nikasema bwana mimi leo hii nimenunua mzigo nahitaji uishe kwa siku ya leo. Hapana, Mungu ndo anayepanga, maana Mungu ndo anayetoa riski. Siwezi kuvuta riski yetu ya mtu mwingine ije kwangu, hapana, ni swala ambalo haliwezekani. Mimi naingiza mzigo sokoni, nahitaji uishe, nitafute mzigo mwingine. Ukibaki basi tunaweka store, ukibaki store kesho tutachukua, tutapanga, tutarejeshana mezani.
Okay. Nimekupata brother, nimekupata. Mimi nadhani nashukuru nimekusoma. Lakini pia nina swali.
Okay, uliza swali maana
Oa, hichi kipe.
wait ni swali. Yaani vitu vya kawaida sana hivi.
Oa, usimwambie mtu, ni kauli yangu ya usimwambie mtu. Eh bana, leo kijiweni kunasema nini? Swali hili linajibiwa vipi? Tulishapata majibu ya watu wawili watatu na kuendelea. Huyu brother atatuambia vipi? Oa, tunamfahamu kuku. Si ndio?
Ndio.
Kuku ni ndege wa kufugwa bila shaka.
Namuelewa vizuri.
Lakini kuku anatoka kwenye yai. Unatarajia au unahisi kati ya yai na kuku ni kipi kilichoanza kuliona jua?
Yai lilianza kuliona jua kwa sababu bila yai kuku hawezi kutoka, hawezi kuzaliwa. Kwa hapo moja kwa moja tunaweza tukamchukua yai kwanza. Yai liko mbele baada ya kuku. Sema hamna yai haliwezi kuona kwa sababu kuku ndo atakaye akizaliwa ndo atakayetoa macho. Ataona yeye.
Hujanielewa swali. Nachomaanisha kuona jua sio hadi kiwe kiumbe hai. Na kwa mfano tunasema hata hili jiwe linaona jua kwa sababu linaupata ule mwanga nini wa jua.
Sawa.
Lakini mimi swali langu ni kwamba kati ya yai na kuku, basi niseme ni kipi kilichotangulia kuingia duniani?
Yai lilianza.
Ni yai.
Ndio.
Oya, amesema kwa msisitizo ni yai.
Yai lilianza ndio.
Bila shaka una swali au una sali, si ndio?
Mimi swali langu sina kwa sababu nipo kwenye kazi, maana nikisema nitoe maswali, maswali yatakuwa mengi, mwisho wa siku utashindwa kunijibu, utaenda nje ya wakati na nje ya muda.
Ni sahihi. Ni sahihi. Naomba nikujuze, nikukumbushe kitu.
Kwa leo sawa.
Kanisani au msikitini si unaenda?
Ndio tunaingia
Na mafundisho tunayapata vizuri.
ndio unapata mafundisho.
Hivi pale kipindi Mungu anaumba dunia na vitu vyote, aliumba kuku au aliumba yai?
Pale Mungu aliumba kuku. Yai ni mbadala. Yai ni mbadala.
Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kwa kati ya kuku na yai ni kipi kilichotangulia?
Kuku alianza sasa.
Umegeuka. Oh, usimwambie mtu. Leo kitaa tuko hivi, tuko namna hii. Kijiweni leo kunasema hivi.
Alianza kuku.
Oa, jamaa kakubali iliyoanza ni kuku. Tupate watu wengine watasema ni kipi kilichoanza kati ya kuku au yai, ni kipi kilichotangulia? Ebane, kwa jamaa tumeconclude kwa kusema kuku ndio iliyoanza. Je, wewe unasema ni kipi kilichotangulia? Drop your comment kwenye comment zetu katika channel hii, tutazisoma na tutaelewa ni nini unamaanisha. Lakini pia nikwambie kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Oa, Hot News Media, we are the best on town. Yeah.